Inakuwaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mdogo mdogo namwona Paula ameanza kuelewa somo. Mdogo mdogo Paula naona ameanza kuelewa somo na kuweza kukubaliana na hali kwamba bwana mamake sasa hivi karudiana na Harmonize, na yeye bwana kama mtoto inabidi aheshimu hilo. Inabidi aheshimu hilo kwa sababu siku zote wanasema sikio haliwezi likazidi kichwa. Yule ni mtoto tu kwa Kajala Masanja na haiwezi kabadilika hiyo. Kwa hiyo hata kama Kajala afanye nini, lakini bado atabaki kuwa mama yake tu. Kwa hiyo Paula bwana, baada ya watu wengi sana kuwa wamemtupia matusi na nini kwamba bwana aache kudharau, aheshimu kile ambacho mama yake ameamua kukifanya, hata kama yeye ndo alikosewa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema Paula ndo aliyekosewa, au sio? Kajala inawezekana asiwa anasikia maumivu kama yale ambayo anayapata Paula, kwamba bwana Paula yeye ndo aliyetongozwa na huyu ambaye watu wanasema ni babake wa kambo sasa hivi. Unaona bwana, yeye ndo alitongozwa, kwa hiyo yeye ndo anaweza akawa na uchungu zaidi kwamba bwana mimi ndo niliyefanyiwa kitu fulani, lakini sasa yule ni mamake na ameshaamua kufanya hivyo, kwa hiyo naye inabidi adunde na biti, au sio? Kwa hiyo Paula mwanzo alikaza, akawa anaonesha kutokukubali kabisa kumheshimu Harmonize kama babake, kumpa ile respect kama babake, na akawa anaposti kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwamba yeye familia yake ni Majani, Kajala Masanja pamoja na yeye. Lakini Harmonize hayupo. Na kuna comment moja ishagawahi kucomment kwenye page ya Udaku akasema, acheni mimi kunihusanisha kwamba ni mtoto wa Harmonize wakati Harmonize ana mtoto wake tayari ambaye ni Zuu. Kwa hiyo Paula kwa kutokana na matukio akaonyesha kabisa kwamba bwana yeye hayupo tayari kumuita Harmonize baba wala kumpa respect Harmonize kama babake kwa sababu ya kosa ambalo alishagafanyiwa. Lakini watu nyuma ya pazia wanasema Paula alipewa mtaji wa nguo, wa duka la nguo na Harmonize, na ile pesa Harmonize alimpa mama yake Paula, na Paula na yeye akawa anafahamu hilo, wakaondoka wote mpaka Uturuki. Kajala pamoja na Paula wakafika wakachukua mzigo wa nguo wakauleta nchini Tanzania. Kwa hiyo manake licha kwamba Paula hamuelewi Harmonize, lakini bado Harmonize hasiti kumsaidia Paula, anamsaidia, anampa pesa. Hebu jiulize itakuwa Harmonize amempa shingapi mtaji wa duka la nguo? Na tunafahamu manake Paula ni binti ambaye ni star, kwa hiyo manake mama yake pia ni star, Harmonize ni star. Kwa hiyo kama mtaji umetoka kwa Harmonize hauwezi ukawa ni mdogo, lazima utakuwa ni mkubwa, ambapo watu hata wakifika kwenye ile duka wanasema kweli hapa Harmonize alitoa shilingi na kweli huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. Kwa hiyo lazima mtaji utakuwa ni mkubwa tu. Sasa licha kufanyiwa hayo yote, lakini Paula akawa bado anaonekana hamkubali mwamba, lakini sasa hivi naona tayari kashaanza kukubali, kwa sababu ukipita kwenye akaunti ya mama yake Kajala Masanja utakuta kuna video ambayo ameweza kuposti kimuonesha akiwa yeye pamoja na Paula wanafurahi, wanaenjoy. So manake inavyoonekana maelewano yapo, na mama anajitahidi kumwambia mwanaye kwamba mwanangu, tusamee tu, yule ni mtu kama wewe, alikosea, msamehe. Kwani wewe hujawahi kunikosea mimi? Nishawahi mama. Sasa mbona mimi nitakusamehe mara nyingi? Wewe hujawahi kumkosea mtu akakusamehe? Nishawahi mama. Sasa tusamehe. Yule ni binadamu kama sisi, tusameheane, maisha yaendelee mbele, au sio? So nadhani tuangalie hapo video ambazo Harmonize pia ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa na Kajala Masanja wakiwa wanakula tease, kwa sababu sasa hivi ni mapenzi na mazoezi, mapenzi na mazoezi, mapenzi na mazoezi. Ni moja kati ya kapo ambayo kiukweli inajishughulisha sana na mazoezi, wanafanya sana mazoezi kujenga afya zao. Japokuwa watu wanasema kwamba Kajala Masanja hapungui, lakini yeye alisema hafanyi mazoezi kwa ajili ya kupungua, anafanya mazoezi kujiweka fit. Mazoezi ni afya, mazoezi ni yanafanya pia uwe na akili hata ikae pia sawa, akili timamu. Wanasema ni afya ya kimwili, lakini ni afya ya kiakili mazoezi. Kwa mazoezi ni kitu ambacho unatakiwa hata wewe uwe ni unafanya sana mazoezi. So tuangalie jamani hapo video.
I miss my mom. I haven't seen her for a long time. Like 2 weeks, imagine. No, 1 week.
One week.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hapo unasikia. Unasikia? Unajua ni mbishi.
Na kwanza